Hi guys, today we are going to talk about NTSA inspection. Vitu unahitaji, yani requirements za NTSA. Vitu watakuuliza ukipeleka gari. Tuseme gari ni mpya, umeenda kwa NTSA na unahitaji kufanyiwa inspection. Nini wana inspect, nini wanaangalia kwa hiyo gari, na ni vitu gani watakuuliza na nini unafaa kujipanga nayo ama unafaa kuwa nayo tayari. So first of all, you will be required with the car, the vehicle itself. Lazima ukuwe na gari, iwe matatu, as long as ni PSV ama heavy commercial, hizi ni requirements zitakuwa lazima utakuwa na hizo requirements kwanza. Heavy commercial ni kuanzia Probox, hizo magari kubwa kubwa, pickup, hizo lazima zipitie inspection. So today we are going to talk mostly, hii ni mambo na Uber sana sana because ndio tuko nayo sahi, lakini requirements ni same hata kwa matatu. First of all, you will need a jack, a wheel spanner, hiyo lazima. Hizo ni vitu wataangalia. Utahitaji hii life saver, a life saver hiyo lazima, in case pale kwa barabara umekwama, lazima utaweka ka life saver. So hii, this one is one of the requirements that the NTSA wanataka ukuwe nayo on the road. The next one ni hii first aid kit. First aid kit in case of an accident, customer amezirai kwa gari ama umepata hata dereva mwenzako amekwama, kitu kama hiyo, unaweza peana ka first aid kama we ni daktari. Kama we si daktari pia unafaa kukuwa na ka basics. Hii si ya kutibu watu, ni basics. Unaweza peana basics mtu afike OC. Kitu ingine, you must have a spare wheel. Spare wheel lazima, na kama hauna spare wheel unafaa kukuwa na ile pump. Kuna hiyo pump ya inatumia nini, ni kama ka electric fulani, unaidunga pale kwa gari, inakuwekea pressure kwa mguu, ndio in case hata ukikwama utakuwa unaweka pressure, unatoa gari place dangerous. Unaona? Kitu ingine, gari yako lazima itakuwa imeandikwa jina yako pale kwa dereva, hapo kwa mlango ya dereva hapo chini lazima ukuwe na jina ya mwenye gari ama jina ya kampuni yenye inasimamia gari. Kama ni PSV, jina ya sacco inafaa kwa gari, inafaa kuandikwa kwa gari, na kama ni matatu, kama ni hizi, jina ya mwenye gari ama jina ya kampuni na nini yake, I think address inaandikwa hapo chini, na lazima pia uandike kwamba ni PSV mbele na nyuma, hizo lazima. Alafu utahitajika kulipa 1050, 1050 shillings on top. Hiyo unalipa kwa eCitizen before uende. Hiyo utalipa kwa eCitizen account yako. Alafu utahitajika tena na after kulipa hiyo utachagua date yenye unapanga kutembelea NTSA within 2 weeks. After umelipa unapewa period of 2 weeks. So within 2 weeks lazima uchague siku yako yenye utaenda NTSA for the inspection. Now pale NTSA utapewa karatasi tatu. Pale nini kwa cyber utaenda utoe karatasi tatu, moja rishiti, moja utapeleka huko ya kuonyesha kwamba umelipa. Hiyo utapeleka pale kwa NTSA, hiyo mkubwa pale atasign, na from there utatoa copy ya hiyo wamesign, uwaachie the original, urudi na the copy, kumaanisha ulilipa na ulifanyiwa inspection. After that you will leave that place and come back. Utarudi sasa. After that unarudi, utakuwa unangojea inspection yako, inspection report, juu ulikuwa umeinspectiwa. Sasa unangoja report wakwambie gari yako iko sawa ama iko sawa ama wameikataa. So hiyo report itatumwa within the day. Like kama saa hii nilirauka asubuhi nimeenda Thika, maybe unaweza uliza mbona Thika? I think Nairobi kuna kuanga congested, watu ni wengi, so mi prefer Thika sana sana. So nishatoka kama saa hii niliingia ka nimeingia ka nimemaliziwa, so ilikuwa very fast, na kwa saa hii already nishapata ya inspection report yangu. So after kupata hiyo inspection report, hiyo ndio kenye polisi sometimes atakuuliza gari iko na sticker.
Ukiulizwa sticker, siku hizi si lazima iwekwe hapo mbele, lakini unafaa kukuwa nayo. Hello guys, this is my channel. Please subscribe to my channel. Here we talk about money, wealth, challenges in life, and also investments. Subscribe to my channel. Let's grow together. Thank you.
Bado utahitaji fire extinguisher. Hiyo that is also another requirement. Bado kuna make sure taa zote ziko functional, taa zinafanya kazi juu utaulizwa uweke full light, dim hivyo, indicators lazima na brake lights utaulizwa hizo, make sure zinafanya. Bado kuna wiper, hizo zote lazima zikuwe functional. Fire extinguisher lazima pale kwa NTSA.
So pale utakuwa na karatasi kama hii. This is one of the papers. Hii ni ya malipo, hii yenye nililipa nayo kwa 1050. Hiyo 1050 unalipa ni kuna 1000 ya NTSA, hiyo ndio ya inspection. 50 bob, hiyo 50 bob sasa ni ya service fee ya eCitizen. ECitizen iko na wenyewe na inalipwa, so hiyo ni service fee. Na pia kama kijana unafaa kufikiria hiyo ni kama partial, hiyo ni income yenye mtu hata akilala income yake inaingia. Alicreate hiyo eCitizen na inasaidia gava ku collect revenues zao, kufanya I think editing, kuangalia tu venye pesa ina flow, iko na record. So kama kijana we pia unafaa kufikiria vitu kama hizo. Huyu jamaa anakula hiyo 50 bob hata kama amelala, hata kama ako wapi, hiyo 50 bob is there. Now kwa gari, nikikwambia jina ya mwenye gari itakuwa ni hapa chini. Hapo ndio jina inafaa kukua. Hiyo lazima, hiyo ni mandatory, lazima ikue jina ya mwenye gari. Alafu hapo mbele ya gari lazima uweke PSV, unaandika tu kadogo, hata ukinini itakuwa ukienda kwa NTSA hata kama hujaandika itakuwa juu utapatana na watu pale nje wenye wanaandika, watakupatia, watakuandikia. Hata hizi vitu, hata ma first aid, hizo vitu zingine unaweza pewa pale, unaweza nunua pale. Bado unaweza pewa ya kukomboa, lakini ya kukomboa shida ni ukitoka hapo, the moment umetoka pale, si hauna juu ile utakomboa utoke nayo, ni ukora tu utatumia pale kwa watu kwa mbele ya mkubwa wa NTSA, kwamba ye ataona juu, ye atajua umekomboa, lakini from there ukipatikana kwa barabara hauna, utawaambia ziko wapi juu, au wataassume ulikuwa nazo kwa NTSA ukazitupa. Now karatasi ingine ni hii. Hii ndio sasa mwenzake original yake nimeacha kwa NTSA, na sasa hiyo ingine sasa ni sticker na ngojea nitakuwa nimepewa, nitaenda kwa cyber nitoe juu nimeona message imerudi. Thank you guys, tuendelee kuelimizana, tujue mengi, and thank you.